Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani limesema litaendelea kushirikiana na wadau wa sekta ya utalii kwa kuweka mazingira bora ya usalama barabarani na hatimaye kuliwezesha taifa kufikia azma yake ya kuongeza idadi ya wageni pamoja na ukuaji wa mapato yatokanayo na sekta hiyo. Afisa mnadhimu namba 1 wa Kikosi cha Usalama Barabarani, kamishna msaidizi wa polisi ACP Pili Misungwi amezungumzia suala hilo wakati wakuu wa vikosi vya usalama barabarani pamoja na maofisa ukaguzi kutoka mikoa yote nchini walipotembelea hifadhi ya taifa ya Tarangire kwa lengo la kuhamasisha utalii pamoja na usalama barabarani hususan kwa madereva wa wageni wa utalii ama wa magari ya utalii. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi anakuja na ufafanuzi zaidi.
Hii ni ziara maalum ya maratio pamoja na wakaguzi wa vyombo vya moto kutoka katika mikoa yote hapa nchini, na ni ziara ambayo kando na kutembelea katika hifadhi ya taifa ya Tarangire, lakini vile vile wakaguzi hao pamoja na wakuu hao wa trafiki katika mikoa ya Tanzania pia wamepata fursa ya kupata mafunzo ya aina yake kuhusiana na teknolojia zilizopo katika ukaguzi wa magari, na ni mafunzo ambayo yametolewa katika chuo cha ufundi Arusha.
Tuwashukuru pia wadau wa utalii mkoa wa Arusha ambao wameweza kufadhili safari hii ya sisi kuja hapa kutalii na kujionea utajiri tulionao. Sisi kama kikosi cha usalama barabarani, mara nyingi na ndio wajibu wetu, tunasimamia usalama wa barabarani kwa watumiaji wote wa barabara, wakiwemo watalii wanaokuja kutalii kwenye mbuga zetu za wanyama Tanzania, lakini na kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo.
Katika kipindi ambacho sisi wadau wa utalii tumeona wageni wengi wanaongezeka kuja Tanzania, tumeona uweledi wa jeshi la polisi ukiongezeka, sio tu katika huduma wanazozitoa za upande wa barabarani, vile vile hata kwenye huduma za mawasiliano tumeona kwa jinsi ambavyo wanaweza kushughulika haraka sana na matatizo ya aina ya wageni ambao hawakai muda mrefu sana hapa nchini. Kwa hiyo tunashukuru kwamba jeshi la polisi linabadilika kadiri sekta yetu inavyobadilika, na tunaona kwamba na wao wamepokea vizuri mwenge wa Royal Tour kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Na sisi wadau watatu vile vile tulipata nafasi hiyo kuwapa wao walau nafasi ya siku moja ya kwenda kuona vivutio vya mbuga ya Tarangire. Lakini swala halikuwa la vivutio peke yake, swala la kuwa na wao kujifunza kuona nini hasa wageni wanakuja kupata au wanakuja kuona kwenye nchi yetu pamoja na watalii wa ndani. Kwa tukasema sisi tutumie fursa ya uwepo wa maratio wote Arusha kwa wao kujifunza jinsi ambavyo sekta yetu inafanya kazi vile vile.
Wahimize tu wadau wa utalii waweze kufika katika vituo vyetu vya polisi, kuleta vyombo vyao hivi vya moto, kuweza kukagua, kuhakikisha kwamba watalii wetu wanasafiri salama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaenda kutatua changamoto zote zinazoikabili sekta hii ya utalii, hususan katika swala zima la usalama barabarani, kuhakikisha watalii wanaingia salama na wanatoka salama.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.